Kama haujaangalia part 1 na part 2 ya filamu hii, angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii hapa. Basi muda huo Doan akata anaingia pale, lile jibwa likali limemkimbilia akajichanganya bwana na kumuita Haiwan kwamba dada, alafu akamlukia bwana. Jichol akamwambia kwamba usijali usijali, hata kufanya chochote huyo, na akamfukuza yule mbwa. Na hapo tunamuona Doan akawa amejishtukia kwamba nimemuita huyu mwanamke dada, atakuwa amejua kwamba mimi ni mdogo wake. Akakimbia moja kwa moja na kwenda chooni kwa ajili ya kujiweka sawa tena. Na akiwa kule chooni akakumbuka akati wako watoto jibwa lilikuwa limetokea kipindi hiko, na Doan alikuwa kila akiona mbwa anakimbia na kukaa nyuma ya Haiwan dada yake, na Haiwan alikuwa anashika fimbo na kuzuia mbwa ili kumlinda mdogo wake. Lakini sasa kila kitu kimebadilika, na Doan alijitahidi kwa namna yoyote kuweza kusahau zile memories, na sasa hivi Doan anafanya namna yoyote ili kuweza kusahau yale yote ambayo yalikuwa yanatokea kipindi hiki, na wema wa dada yake anausahau kabisa. Sasa baada ya kuwa sawa pale nini, akatoka na kwenda kuonana na mama yake mkwe, mama yake mkwe mtarajiwa tuseme, kwa sababu bado hajaoana na huyu mzee. Sasa ili aweze kuaminiwa na mama mkwe, akaamua kutoa zawadi na kumpa zawadi pale, na hiyo zawadi ilikuwa ni kopi ya pregnancy test ambayo ni ultrasound ikionyesha ana ujauzito bwana. Na huyu bibi alikuwa anapenda sana wajukuu zake. Sasa baada ya kupewa ile zawadi akaifurahia sana, na wakiwa wanapata chakula sasa cha pamoja, akasema kwamba Jicho ameamua kuja kwenye jengo lao hili li mansion kwa sababu anataka kutengeneza bond ya familia ili familia wawe strong and stronger. Haiwan akaendelea kujimaintain pale kuwa bora zaidi na akasema kwamba Suwain alikuwa ni mwanamke bora zaidi kwenye hii familia, yani akimmention mama yake mkwe kwamba ni bora zaidi kuliko Doan, na yeye na Doan wakaanza kubishana pale bila mtu kati yao kutaka kushinda yani. Na asubuhi inayofuata sasa tunamuona Doan akakuta kuna box pembeni yake kitandani. Alipofungua akawa disappointed, na disappointment aliyokuwa nayo kwa sababu Jichol alimletea zawadi, na ile zawadi akasema, hii zawadi mbona ya kizee hivyo, unaninunuliaje mimi zawadi za kizeezee? Akana shukrani akakapuuzi. Lakini muda huo pia akajisikia furaha sana baada ya huyo mwanaume wake kumwambia kwamba sikiliza we mwanangu Jicheng akija hapo usiongee naye chochote kuhusiana na ujauzito wako, we msikilize tu na mpotezee, sawa eh? Lakini bila kupoteza muda Jichol naye akawa ameenda ofisini kwa baba yake kwenda kuonana na baba yake kumwambia kile anachokifanya sio kizuri, kwa sababu mama yake sasa atakuwa kama mwana mpotevu yani. Lakini baba akasema kwamba sikiliza mwanangu, wewe utakuwa mwanangu na ni mwanangu na ninakupenda sana, na bondi yetu, yani urafiki wangu mimi na wewe hautokuja kuvunjwa kamwe, hakuna atakayeingia katikati na kuuvunja huo. Sasa ninaomba uniamini mimi kama baba yako. Sasa bwana, upande wa pili bibi alikuwa yuko convinced kwamba Doan ni mjamzito kweli, na akasema ili tuweze kuulinda huu ujauzito usije ukatoka tena kama ule wa mwanzo ambao Doan alipata miscarriage. Akachukua mmoja ya wasaidizi wake pale na kumwambia amchukue Doan ampeleke hospitalini wakamwangalie tena ujauzito wake ili waulinde. Kudedadeki patamu hapo eh. Sasa bwana, Doan akawa amepigiwa simu kwamba anatakiwa kupelekwa hospitalini kwenda kupimwa na watu wanaomsaidia bibi kudadadeki. Sasa akawa amechanganyikiwa sana kwa sababu alikuwa hana huo ujauzito, alikuwa amefake huo ujauzito ili aweze kukubalika na bibi. Sasa muda huo akabidi ampigie Kimjaa, lakini Kimjaa sasa hivi hakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kufanya chochote, alikuwa ni amelewa na nini, yani naye ana mastresi yake bwana. Lakini muda huo bwana, jamaa lilikuwa limefika pale, yule jamaa ambaye anatakiwa kumchukua Doan na kwenda naye wapi? Hospitalini. Doan ikabidi akimbie na kwenda kujificha kwenye nyuma ya mlango, na mwamba alivyoingia mpaka kule chumbani sasa hakumuona Doan yuko wapi. Akafika pale mpaka kwenye boksi la cheni zake za thamani sana, akakuta liko limefunguliwa pale, na jamaa akaanza kuangalia pale. Akati anaangalia hivi akawa ameona simu. Sasa Doan akashtuka kwamba amesahau simu pale. So Doan kwa sababu alikuwa amepanic akaamua kutumia simu. Kumbuka Doan alikuwa na kiboksi cha simu kibao. So akaamua kutumia ile simu aliyokuwa anatumia kuwasiliana na magenge yake, akaipigia ile simu yake. Sasa wakati simu inaanza kuita pale, lile jamaa likaamua kutoka kule chumbani bwana na kwenda kuangalia ile simu ambayo ilikuwa sebuleni. Achana na hizi simu ambazo zilikuwa kwenye hichi kibox. Sasa akati linatoka, Kabinti ketu na kenyewe kakaanza kunyata, kanajifanya kanataka kakajifiche sehemu nyingine. Jamaa akamkamata pale pale bwana na kumwambia, hey, heshima kwako mama mkuu. Sasa kuzuga pale na nini, ikabidi tu aingie kwenye gari na kwenda moja kwa moja hospitalini. Sasa akiwa ndani ya gari akaanza kupretend kwamba kuna mdudu amemng'ata. Akamwambia, tafadhali simamisha gari, simamisha gari, kuna mdudu amening'ata. Sasa dereva hakumsikiliza kwa sababu akamwambia hakuna mdudu anaweza kaingia kwenye hii gari kwa sababu hii gari ina madawa mengi sana, hakuna mdudu wa kawaida anaweza kaingia ingia ovyo. Jamaa akaspidi gari vibaya mno mpaka hospitalini. Walipofika pale hospitalini, Doan alikuwa amechanganyikiwa vibaya mno na akamuona nesi anakuja na nini na kitanda cha hospitalini pale haraka sana yani. Ujue pale ile ni oda kubwa kutoka kwa bibi. Bibi ni tajiri sana. Sasa kila kitu kinafanywa kwa wakati, kwa spidi, unajua. Sasa alipopandishwa kwenye kitanda kile, akampiga teke daktari, teke la huko chini huko kwenye maumivu. Daktari akajikuta amemwangukia na Doan akawa anatumia hiyo mbinu kwamba daktari anamfanyia vitu gani hivi, kwa nini amwangukie na kumlalia juu yake. Akamsukuma na kusema kwamba wewe unataka kunifanyia nini eh? Akapiga makelele hospitali nzima, watu wote wakawa wanasikia. Akainuka na kuamua kuondoka kurudi nyumbani. Akaambia mnataka kunizalilisha eh? Nitaenda hospitali ninayoitaka mimi. Alivyorudi nyumbani akawa analia tu, na Jichola alivyotokea akaanza kumbembeleza mkewe bwana, kumwambia pole sana mke wangu, nisamee mimi, nitaongea na mama uende hospitali ambayo umeizoea. Na hapo sasa akafurahi na kumkumbatia pale nini, huku akismile kwa sababu anajua mbinu yake imefanya kazi. Sasa bwana Kinja akamwambia hongera rafiki yangu kwa kufanikiwa kufanya huo uhuni wako uliofanya, lakini shoga yangu, hili jambo halitokwenda mbali, litakuja kukurudia vibaya, alafu itakuwa ni shida na shughuli pevu kwako. Lakini yeye akamwambia sikiliza wewe, mimi niko makini sana juu ya hili jambo na nimejipanga kweli kweli, na hapa ninatengeneza mpango wa kuonyesha tena mimba imetoka. Na akasema kwamba sasa nitamtumia Haiwan kuperform abortion, kwamba Haiwan amemtengenezea mpango ili yeye atoe mimba ili tu kila kitu kirudi kwa Haiwan na yeye awe hana mimba tena, na Haiwan aingie kwenye mtego wa familia. Na Doan atakuwa ni mwanamke mwenye bahati mbaya aliyepoteza watoto wawili, na Haiwan atakuwa ni mwanamke mwenye roho mbaya kwenye sura ya bibi, na bibi atamchukia kweli kweli, na familia haitompenda tena, na watamfukuza pale nyumbani kwa sababu ya mambo ambayo ameyafanya. So ninasubiri wakati sahihi wa kufanya hilo jambo. Hadi rafiki yake akasema du, wewe rafiki yangu ni noma, I say, kwa mipango hiyo nimekuvulia kofia. Na Doan pia alikuwa hataki kabisa yule msanii Bwana Jang ajulikane yuko wapi, na akawa anafanya mpango wa kuhakikisha kila wakati kwamba mtu awe anamfuatilia kule aliko Mauritius. Sasa bwana Haiwan akaanza kufuatilia na yeye, baadaye akaja kugundua kwamba Mauritius sio sehemu ambayo tourist wanakuwa wanaenda sana. Baada ya kugundua kwamba yule artist, yule msanii ameenda Mauritius, sasa akaamua kwenda kumfuata Doan ili waonane na waongee. Haiwan akamwomba msamaha, akasema naomba unisamehe shoga yangu, na ninaamini mimi na wewe tunaweza tukaondoa tofauti zetu na tukawa washikaji, tukaishi kwa furaha hapa nyumbani kwa sababu bado tunaishi pamoja. Na Doan akawa ameona kabisa kwamba Haiwan ameondoa ile attitude yake na yuko desired kabisa kwa ajili ya kuyamaliza haya, akaamua kukubali apology yake. Na hapo sasa Haiwan akaanza kumwambia siri zake na kumwambia kwamba mimi na Jichang tuna plani kwenda Mauritius kwa ajili ya honeymoon yetu ambayo hatukwenda kokote, bibi alituzuia. Baada ya kusikia hizo habari, Doan akapagawa bwana, akaanza kumrubuni ili abadilishe destination na kumwambia kwamba oya, nenda sehemu zingine, hizi ni nzuri zaidi kuliko Mauritius. Kwa nini unataka kwenda tu Mauritius? Bwana we. Sasa Haiwan kumbe ule ulikuwa ni mtego na yeye. Akamwambia sawa shoga yangu, nadhani hata hizo option nitaongea na mume wangu tuone, lakini yeye alikuwa anapenda sana kwenda Mauritius. Lakini pia akamwambia Doan kwamba Doan, nina kitu nilikuwa nataka nikutumie ukiangalie unisaidie, naomba unipe email yako. Lakini lengo lake lilikuwa ni kwenda kuconfirm email ambayo ipo kwenye ticket ya Bwana Jang, yani yule msanii ambaye alipelekwa Mauritius na Doan. Na hapo akawa amegundua kwamba mtu aliyetuma ile ticket kwa Bwana Jang alikuwa ni Doan. Oya. Na hapo binti akaendelea na investigation zake sasa, na akagundua kwamba hiyo email pia ina information nyingi sana. Lakini baadaye kama kuna kitu kikamwingia kichwani na kuhisi kwamba yule msanii Jang hajaondoka pale so Yaani hajaenda nchi nyingine au huko Mauritius, yuko pale pale. So akaamua kuendesha gari na kwenda kule ambako amepata ile address mpya sasa, na akawa ameingia mpaka kwenye hilo jengo na kugonga mlango. Na Artist Jang kumbe ni kweli bwana alikuwepo mle ndani bwana. Baada ya binti kugonga kugonga, jamaa akawa hataki kufungua mlango, so akakaa mlangoni pale na kumsubiri jamaa usiku kucha. Baadaye kabisa tunamuona jamaa akaamua kufungua mlango na kumruhusu Haiwan kuingia ndani. Wakaanza kuongea pale. Haiwan akaanza kumhoji jamaa, ikabidi tu aconfess, aongee ukweli. Huyu msanii Jang akaanza kusema kwamba mimi sijawahi kumuona Doan, hata siku ambayo nilikutana naye sikumuona kwa sababu alinizuia nisimuone, lakini alinitisha sana, na kwa sababu alinitisha nilirekodi mazungumzo yetu yote kati yangu mimi na yeye, lakini pia sikuenda huko alikokuwa nataka niende, nikaamua kurudi ili niweze kujihifadhi sehemu ambayo hawezi kunicontrol. Ndio maana hata nilivyokuwa airport siku ile ilibidi nibadilishe tiketi yangu niende sehemu nyingine, na walivyoniona naingia ndani ninajua kabisa walijua ninaenda Mauritius, lakini mimi nikawa nimebadilisha safari zangu. So alivyopewa ile flash ambayo ilikuwa ina recording zote za mazungumzo yao, basi Haiwan akaichukua na kuipeleka moja kwa moja kwa mama mkwe wake. Na Suan alivyosikiliza kila kitu akamwambia Haiwan kwamba tafadhali achana na hilo jambo wala usifanye interference yoyote. Akamwambia kwamba hili jambo nitalisimamia mwenyewe. Asante sana mkwe wangu kwa kuendelea kunipambania na ninakupenda sana, na tafadhali hili jambo liwe siri kwa mumeo Bwana Jicheng, kwa sababu hii recording ndiyo piece ya evidence peke yake tuliokuwa nayo na hatuna evidence nyingine yoyote zaidi ya hii. Itatusaidia kweli kweli, na anatakiwa kufikiria vizuri sana namna gani nitaitumia hii evidence tuliokuwa nayo, kwa sababu nikiitumia vibaya inaweza ika backfire, lakini nikiitumia vizuri itatusaidia kweli kweli. Lakini Doan upande wa pili, yeye alikuwa anajua kabisa kwamba ameshaondoa hatari yote iliyokuwa imemzunguka. Hatari ya kwanza ilikuwa ni yule msanii, hatari ya pili ilikuwa ni kwenda kupimwa mimba na watu wa bibi moja kwa moja. Hizo zote ameshaziondoa, imebaki moja tu ya kumsingizia nani, binti yetu kwamba ndiye aliyemsaidia kutoa mimba, amempa madawa, amemwekea kwenye chakula. Na sasa lengo lake kubwa ilikuwa ni kupoteza kabisa ukweli kwamba yeye ni dada yake na nani, na binti yetu mpendwa. Sasa bwana, upande wa pili akaamua Doan mwenyewe kumtuma Kimjaa yule kwenda nyumbani kwa wazazi wake, yani baba yake wa kambo na mama yake mzazi, kuwapelekea majivu yake kwamba amefariki. Hakutaka wazazi wake wajue kwamba yuko hai tena, na ameamua kubadilisha identity yake kabisa. Huyu mwanamke alikuwa ni mpuuzi aisee. Wazazi iliwauma sana kusikia mtu aliyekuwa anawasaidia mtoto wake wa pekee amefariki, na Doan akawa ameamua kabisa kwamba sasa atakuwa ni Doan, Doan, Doan. Lile jina lake la kipindi kile hatoliishi tena. Sasa bibi akamwambia, sikilizeni, kulikuwa kuna kikao siku hiyo cha familia kwamba lile mansion jingine ambalo alikuwa anaishi Suyang ambaye mama yake na Jicheng litapewa kwa Doan, na sasa Doan ndiye atakayeanza kulimiliki. Yeye Doan pamoja na mumewe Jichol. Hilo jambo likawa limemkera sana bwana Jicheng, kwa sababu pia bibi akamwambia Haiwan aende kuprepare, yani kuliandaa lile jumba na kuweka supplies na nini na vitu vyote vinavyotakiwa kwa ajili ya Doan kuanza kuishi mle. Can you imagine, eh? Mtu ambaye humpendi sana, ambaye ameharibu maisha ya mamako mkwe, sasa wewe ndio unatakiwa umtumikie sasa hivi. Hilo jambo lilimkasirisha sana Jicheng, hasa hasa baada ya kuona mkewe ndiye anayetumwa kwenda kumsaidia huyu mwanamke muovu. So Jicheng akamwambia bibi yake kwamba bibi, tafadhali ninaomba asset za familia zigawanywe, mama yangu apewe vitu vyake anavyotakiwa, na huyu kama mnamnunulia vitu vyake basi mumnunulie, kwa sababu mnamuonea mama yangu. Haiwan akawa amekaa kimya sana na hataki kabisa kuharibu siku hiyo, chochote atakachoambiwa yeye atafanya. Na mpaka sasa Haiwan alikuwa anamjua sana Doan, na akasema kama Doan tutaishi naye hapa nyumbani, nina uhakika Doan atakuja kuongea ukweli wote yeye mwenyewe kwa sababu yule ni domo wazi pia, na bado alikuwa hajajua kwamba Doan ni mdogo wake. Sasa bwana mumewe akamwambia Doan kwamba tunakaribia kuhamia kwenye mjengo kule nyumbani. Hey, oya, Doan alifurahi sana, alichanganyikiwa Na kujiona kwamba utajiri huu hapa unakuja. Akawa na mawazo mengi sana, na kichwani mwake akawa anawaza kwamba ule mpango wake wa kumtupia kesi Haiwan umekaribia, na akaanza kujiona yeye ni tajiri sasa, tayari kwenda kuishi kwenye mjengo wa kitajiri kiasi kile. Akamkumbatia mumewe pale kwa furaha. Lakini pia ambacho hakukijua ni kwamba Suyang alikuwa na mipango yake, na muda huo sasa Suyang akampigia simu na kumwambia Doan kwamba unamjua msanii anaitwa Jang. Alivyosikia hivyo, Doan alichanganyikiwa sana, alichanganyikiwa vibaya mno. Muda huo huo akachukua simu yake na kumpigia Kimja, akamind Kimja na kumwambia kwamba wewe, mbona kama yule mwanamke anajua msanii aliko. Akawa amekasirika sana. Lakini pia akasema hata nikikasirika itakuwa haina maana yoyote. Sasa ngoja nione Suyang atafanya kitu gani. Basi hawa wawili wakawa wamepanga waonane kwenye hoteli, na Suyang akaja pale mapema kabisa na akatoa voice recorder ambayo yule msanii alirekodi bwana, na kuanza kuiplay pale mbele ya Doan na kumwambia kwamba hii recording tukiitoa itakugharimu kila kitu. Doan akachanganyikiwa sana, akapiga magoti pale na kuanza kuomba msamaha kwa sababu alijua kwamba ameisha sasa. Suyang akamwambia, wewe mwanamke, sitoipeleka hii recording kokote na ninakuomba uwe mtulivu na unisikilize kwa makini. Hapo baadaye mtoto wako utakayemzaa hatopewa mali zozote kwenye familia yetu. Hizi mali tumezitengeneza sisi na mimi nikiwemo, na hizo mali zote zitakuwa ni za mwanangu Jicheng. Na akamwambia kabisa pale Doan kwamba aandike mkataba ambao wao wawili watasaini, ili baadaye akija kujifanya mjanja huo mkataba uje utolewe nje. Doan akamwambia kwamba tafadhali naomba tugawane mali. Yaani isingekuwa hivyo mimi hata nisingeoana na huyu Jichol. Hayo ndiyo maisha ambayo nilikuwa nayataka. Sasa ukiniambia siwezi kugawana mali zote achukue mwanao itakuwa sio poa, sio vizuri. Baada ya kubanwa vizuri pale, akaamua kuongea ukweli kwamba yeye na Haiwani ni mtu na dada yake. Akamwambia bi mkubwa bwana. Bi mkubwa akashangaa sana na Suyang alikasirika. Sasa kwa kutumia nafasi hiyo, Doan akampokonya ile recording bwana. Na bi mkubwa anavyotaka kugombana pale kuichukua, binti akamtandika ngumi ya kifua na Suyang akaangukia kwenye sofa na pumzi ikaanza kumuisha pale bwana. Akaanza kuita msaada pale. Doan akajua kabisa huyu bi mkubwa ana fake. Sasa akawa amechanganyikiwa, haelewi kwamba huyu mama ni kweli au ni vipi. Na baadaye akataka kuita ambulance na akasema kwamba akifa huyu nikiita ambulance maana yake watanikamata mimi, itakuwa ni shughuli kwangu sasa. Akaangalia pembeni kama hakuna kamera na nini, na baada ya kugundua kwamba hakuna kamera akaamua kusepa bwana. So Suyang hakupata msaada haraka, na mpaka anakuja kupata msaada baadaye na kupelekwa hospitalini alikuwa ameshazimia tayari. Baada ya kusikia hizo habari, Haiwan alichanganyikiwa sana na ilibaki kidogo azimie na yeye baada ya mumewe kumdaka pale haraka. Lakini muda huo pia bwana Jichol akawa amekuja pale yeye na Doan kuja kumwangalia. Sasa Haiwan alivyomuona Doan akamtandika kibao pale, akamwambia kwamba umemfanya nini Suyang? Kwa sababu leo wewe ulikuja kuonana na Suyang hotelini, umemfanya nini mama yangu mkwe? Akaendelea pale kumzingua, lakini Doan, si unajua Doan ni mjanja mjanja, akaanza kuplay a victim yeye sasa pale kwamba mimi nilipiga magoti nikaanza kumuomba Suyang anisamee, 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 anisamee kwa kumharibia ndoa yake, lakini mimi nampenda mumewe. Akaanza kuongea vitu pale kwa ajili ya kuonewa huruma. Unajua pale hawezi kufanya chochote, pale ni yeye tu kujikaza ili aonewe huruma na hawa wawili waliopo nyuma yake, yani mumewe pamoja na mtoto wa mumewe. Lakini wangekuwa wawili tu yeye na Haiwan, angemzingua pale vibaya mno. Haiwan akamwambia, wewe sio mtu, wewe ni mtu mwenye roho mbaya, sikupendi. Angalia sasa unakuja kuharibu familia za watu. Lakini muda huo bibi naye akawa ametokea, akamtandika kofi Haiwan na kumwambia kwamba Doan anabeba mtoto wa muhimu sana wa familia, haruhusiwi mtu yeyote kumgusa Doan. Oya, huzuni ikaingia ndani ya Haiwan. Na hapo sasa Haiwan pamoja na Jichang wakawa wamejua kwamba Doan ni mjamzito na anabeba ujauzito wa baba yake. Oya, patamu patamu sana yani. Haiwan alivyorudi nyumbani akawa amekaa chini na kuwa ameshikilia picha ya mama yake mkwe bwana, huku akilia machozi mengi sana, na ile picha ikawa inamfanya aumie sana kuona mama yake mkwe anafanyiwa yote hayo na huyu binti amekuja juzi tu na amepata ujauzito. Lakini muda huo ghafla akawa amepigiwa simu na yule artist bwana Jeng, akaanza kupokea simu na kuanza kuongea naye akijua kwamba yule msanii anaweza kumsaidia kuprove kwamba mama yake mkwe kitendo alichofanyiwa hakikuwa sawa na haikuwa ajali ya kawaida. Oya, kumbe mama mkwe alifariki bwana, patamu hapo. Lakini pia Haiwan alikuwa amekubaliana kukutana na bwana Jang Asijue kwamba Doan anajua huo mpango pia. Saa Doan akampigia simu Kyunja na kumtuma aende kule ambako hao wawili wanakwenda kukutana ili akammalize kabisa bwana Jang. Sasa ili kuweza kumpotezea muda Haiwan wakiwa kule msibani sasa huko ambako maiti ipo, kwa sababu Haiwan alikuwa anataka kutoka pale na kwenda kuonana na yule jamaa muda huo, akajifanya kwamba tumbo linamuuma na akaomba Haiwan amuendeshe na kumrudisha nyumbani. Haiwan akagoma bwana, ili anageuka akakutana uso kwa sura na bibi bwana. Bibi hakuongea chochote, alikaza uso tu. Haiwan akawa hana namna, ikabidi akubali tu. Sasa Haiwan akati anaendesha gari akawa anamuona Doan kule nyuma akiwa anatuma message muda wote, akipitia akiangalia kwenye kioo cha mbele cha gari kile. Sasa yule mwanamke kule akawa amemtumia message Doan na kumwambia kwamba nitafika eneo la tukio baada ya nusu saa. Sasa akaona nusu saa ni nyingi sana, wao watakuwa shafika nyumbani. Doan akajifanya kutaka kutapika na kumwambia Haiwan kwamba tafadhali naomba simamisha gari, lakini Haiwan hakutaka kusikiliza, akaongeza mafuta kudadadeki hadi kufika nyumbani chap na kumwambia haya, shuka sasa, umeshafika nyumbani. Doan akaanza kumuongelesha Haiwan pale ili ampotezee muda, lakini Haiwan hakutaka kabisa kuongea naye, na Haiwan hakutaka kabisa kupoteza muda pale na kumwambia kwamba wewe sikiliza, mimi hauwezi ukanidanganya, wadanganyi wengine wote sio mimi. Ninajua kabisa mama mkwe amekuletea wewe ile voice recorder na umesikiliza mazungumzo yenu na sasa umeamua kumuua mama mkwe, si ndio? Sasa nataka kukuambia kwamba nikijua kwamba wewe ndiye uliyemuua mama mkwe, hautoondoka na hili kimya kimya, hili litakuwa juu yako na nitahakikisha ninashuka chini na wewe. Akamwambia kabisa kwamba hakikisha unafanya kila namna kuzuia nisijue, lakini nikijua umekwisha ndugu yangu. Upande wa pili sasa, yule msanii akawa anamsubiri kwa muda mrefu sana, yuko kwenye gari anamsubiri Haiwan. Sasa kifo cha Suyang kikawa kimemtisha jamaa pia na yeye kwamba haamini au hana uhakika kwamba anaweza kawa yuko salama muda wowote. Sasa akawa ameamua kukutana na Haiwan ili aweze kumhadisia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikasaidia. Sasa akati anasubiri pale, Kimja akawa amefika mapema na akawa ametumia ile shoti ya umeme kwa ajili ya kumuua jamaa. Sasa nyumbani Doan akawa amechanganyikiwa, yani anazunguka zunguka, hawezi hata kukaa, anasubiri apewe majibu ya kwamba jamaa amekufa au vipi. Muda huo ghafla akapigiwa simu na Kimja. Kimja akamwambia kwamba nimeshaua huko, nimemaliza. Akashtuka mpaka kuangusha simu kwamba hey, Kimja kweli ana roho mbaya huyu mwanamke, ameua tayari. Sasa muda huo Haiwan alipofika eneo la tukio, jamaa yule msanii alikuwa ameshakata roho, akawa amepiga simu polisi na polisi wakawa wamefika eneo la tukio. Na polisi baada ya kuangalia angalia angalia na kufanya vipimo vyote vinavyowezekana, waka conclude kwa kusema kwamba jamaa alikuwa na pressure ya mambo mengi sana kwenye maisha yake na ameamua kujiua mwenyewe. Na kabla ya kufa akawa ameacha message kwenye simu yake. Haiwan akasema hapana, haiwezekani, mtu aliyemuua ndiye aliyeacha hiyo message, kwa sababu mimi nilitakiwa kuonana naye. Sasa sidhani kama angeweza kujiua mwenyewe. Na mumewe pale akawa ametokea bwana Jicheng, akawa yuko confused sana na kuuliza ni nini kilichotokea. Haiwan walivyorudi nyumbani hakukubali kuendelea kulificha hilo jambo, na akaamua kumwambia mumewe kwamba Doan ndiye aliyemuua mama yangu mkwe. Na Jicheng akawa amekasirika sana, akasema kwa nini haukuongea ukweli tangia mwanzoni? Na yamkini ungeongea hili jambo tangia mwanzo la hiyo recording, kifo cha mama tungekizuia. Lakini Haiwan akamwambia kwamba mama alikataa, alisema tusikwambie kwa sababu tungekwambia wewe ungelichukulia hili jambo uzito sana na ungefanya mambo yangeleta matatizo makubwa. Lakini pia Haiwan akamwambia mume wangu, naomba uniache, mimi naendelea kutafuta ukweli sasa. So akaamua kupiga simu kule polisi na kuomba ile simu ambayo ilikuwa na message kutoka kwa yule msanii ili yeye aiweze kuifuatilia. Na hapo sasa akapigia simu hoteli kule ambako alikutana mama mkwe na Doan ili kuweza kutafuta ile rekoda kama waliiangusha mle hotelini. Na alikuwa anapanga kutengeneza bomu kubwa sana juu ya dada yake. Je, Haiwan atafanikiwa mipango yake yote au itamshinda? Basi kama unataka kujua nini kilichoendelea, angalia episode inayofuata. Tafadhali na kuomba ulike video hii, lakini pia bonyeza subscribe button, bila kusahau kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa pale tu nitakapopandisha kazi mpya. Ninawapenda sana mashabiki zangu. Kama unanipenda na unanikubali, basi andika hapo chini kwenye comment, au vipi?